Tuliingia kwa serikali tufanye, serikali ilikuwa karibu kuanguka, lakini tukasema hii serikali ikianguka, ile chaos ambayo itatokea itaumiza wata wale watoto wetu ni Gen Z ambayo walikuwa wana agitate. Ile kuagitate walikuwa wanasema agenda yetu sisi wa ODM. Yale maneno yote walikuwa wanasema ndio sisi tulikuwa tunasema wakati tulikuwa tunabeba sufuria kwa vichwa. Kweli au sio kweli? Lakini serikali kuanguka bila uchaguzi inapatia nafasi army kuingia. Army ikiingia, nyinyi nyote, sisi zote, sisi wote, sisi wa viongozi tutaenda. Hata hao vijana ni bunduki tu, tip tip tip. Ha? Na tutaki bunduki, tunataka demokrasia. Sisi ni chama ya demokrasia. Na kwa hivyo tulisema serikali zianguke, tukaingia tufanye polepole, tukafanya 10 point agenda. Hiyo 10 point agenda ile tukakubaliana na hawa, hiyo ndio tutaitimiza. Tutachunga, tukachungalia tuone kila point imetimizwa mpaka 2027 tufanye pamoja mpaka 2027. Ikifika 2027 na nyinyi mko gangari, you can either form the government or you will be in the government. But we are not going to be a party which will be out of government. Sasa hiyo ndio msimamo.